Mtu ambaye anaweza chukua. Na ndio tunaona kuwa Yakobo alibarikiwa. Muda umeenda sana, labda hatutaweza kusoma about Yakobo venye alibarikiwa, lakini tunajua kuwa Yakobo alibarikiwa, aliitwa Israeli. Kuna baraka mingi ambazo zilimpata. Na hiyo ilitoka ile baraka ambayo alipewa na baba yake Isaka. Alimwambia kuwa utakuwa mtu mkubwa. Utajaa nchi. Hizo baraka zote, kwa sababu ilikuwa ni baraka za kiroho, zilimfikia na mambo yote yalitimilika. Kwa hivyo siku ya leo Mungu atusaidie, na hata mimi naomba Mungu anisaidie. Nijiangalie ndani yangu. Ninapotaka kubarikiwa, nisiangalie tu baraka ambayo ni ya vitu ambavyo vinaonekana na macho. Ndani yangu Mungu anisaidie, na hata wewe siku ya leo uombe Mungu akupe baraka ambayo hakuna mtu anaweza kuja kuichukua. Baraka ambayo iko na ukamilifu ndani yake. Na pia tukue ni watu ambao sio wadanganyifu. Yale mambo tumeona, tukue watu ambao ni wa kweli katika mambo ya Mungu, tukue ni watu wa kweli. Tusikuwe watu ambao ni walaghai. Tumeona shida ambazo zilipata hata Yakobo, hata ingawa alikuwa amebarikiwa kwa kuchukua baraka kwa njia ambayo haifai, kuna yale mambo yalitupata. Kwa hivyo siku ya leo Mungu atusaidie. Na pia nikimalizia, Mungu atusaidie siku ya leo, kama kuna mambo ambayo yametufunga, Mungu atusaidie yafunguke siku ya leo. Kama kuna nira ambazo zimetufunga, Mungu atusaidie zifunguke siku ya leo. Na tumeona kuwa hata kama maneno yalisemwa binadamu, kama vile Isaka alibariki Yakobo, lakini Mungu alikuwa na mpango mwema pia kwa Esau, kwa vile alibarikiwa. Tumeona kuwa alibarikiwa na alipata hata kuwa tajiri. Kwa hivyo siku ya leo, yale mambo ambayo labda yamekuwa yakitufuta chini, yanatupeleka chini, tuamini Mungu kuwa hana baraka moja kama ya Isaka. Baraka za Mungu ni mingi sana. Hata kama unabarikiwa, wakati mwingine huwa tunaangalia na unajiangalia labda unakuwa na labda na manunguniko, ukisema Mungu, mimi nimeishi miaka yote, kwa nini bado labda naendelea kuteseka? Kwa nini sijapata baraka? Ukiangalia labda watu wengine, unaona labda umebarikiwa, wewe ukijiangalia unaona bado kama hujabarikiwa. Tumeambiwa kuwa Mungu ako na baraka. Hata kama kuna maneno labda yalisema uko hapa, labda kuna maneno yalisema ukaambiwa wewe hutafanikiwa. Labda ukitoka kwenu, labda mkakosana na mzazi akwambia wewe utabarikiwa, mahali utaenda ukiamini Mungu, ukirudi na ukuwe na msamaha ndani yako. Tumeona kuwa baraka zitakupata. Kwa hivyo siku ya leo Mungu atusaidie ndani yetu, tujifundishe na haya mafundisho ambayo tumepata kuhusu Yakobo na ndugu yake Esau. Atubadilishie katika haya mafundisho tuone yale mambo ambayo ndani yetu tungetaka yabadilike, tupate urithi ambayo ni wa kiungu. So Mungu atusaidie siku ya leo hata kuvunja hizo nira ambazo zimekuwa ndani yetu. Mungu atusaidie. Ninapomalizia, ningeomba John, sijui kama wimbo atuwekee wimbo. Kuna wimbo ambayo ilibariki moyo wangu, nilikuwa nasikiza leo asubuhi, na ni kuhusu hiyo habari ya Esau na Yakobo. Najua Mungu atatubariki.
Nĩngũkũhe na ngerekano ya mũndũ
Malizia.
Makĩria nĩwe warumirwo akĩwe mũtũre ngombo nginyagia hĩndĩ ĩrĩa akanoga oe rũhiũ arũĩrĩre. Ũguo nĩ nginya rĩrĩa ũkanoga kũheaga ngoro iremithia, rĩrĩa ũgatiga kũmeraga ũũ no tũtingĩhota, nĩũkanoga gũkirĩrĩria ũgĩcigana nĩ cigana, hĩndĩ ĩyo noguo ũkahota gũkinyanĩria merirĩria. Maandĩko nĩmo matwĩraga ithe nĩwe wamũtarire, akĩmwĩra rĩrĩa akanoga gũtuĩka ngombo ya Jakubu, ndakanoga gũkirĩrĩria gwathagwo nĩ mũrũ wa nyina, hĩndĩ ĩyo norĩo akoya rũhiũ erũĩrĩre na ahotane. Ũguo nĩ nginya rĩrĩa ũkanoga kũheaga ngoro iremithia, rĩrĩa ũgatiga kũmeraga ũũ no tũtingĩhota, nĩũkanoga gũkirĩrĩria ũgĩcigana nĩ cigana, hĩndĩ ĩyo noguo ũkahota gũkinyanĩria merirĩria. Ngwenda wĩke ũtuĩria waku harĩ ciana ici cia Isaka, nũũ watuĩkire ngombo, nũũ warathimirwo mũno? Nĩũkuona Jakubu nĩorire agĩthiĩ gũtuĩka ngombo, Esau nake agĩtherema na atĩ nĩwe warĩ mũrume. Ũguo nĩ nginya rĩrĩa ũkanoga kũheaga ngoro iremithia, rĩrĩa ũgatiga kũmeraga ũũ no tũtingĩhota, nĩũkanoga gũkirĩrĩria ũgĩcigana nĩ cigana, hĩndĩ ĩyo noguo ũkahota gũkinyanĩria merirĩria. Ũkombo ũrĩa mũingĩ twĩnaguo nĩ maciaro ma gwĩtigĩra, na kũheaga ngoro itũmi iria igũtũragia thutha. No ngwĩre rĩrĩa we ũkanoga nĩ ũgetĩkĩra kwĩihũria, hĩndĩ ĩyo we nĩũkeĩtĩkia ũrorane na mũtũrĩre. Ũguo nĩ nginya rĩrĩa ũkanoga kũheaga ngoro iremithia, rĩrĩa ũgatiga kũmeraga ũũ no tũtingĩhota, nĩũkanoga gũkirĩrĩria ũgĩcigana nĩ cigana, hĩndĩ ĩyo noguo ũkahota gũkinyanĩria merirĩria. Ũguo nĩ nginya rĩrĩa ũkanoga kũheaga ngoro iremithia, rĩrĩa ũgatiga kũmeraga ũũ no tũtingĩhota, nĩũkanoga gũkirĩrĩria ũgĩcigana nĩ cigana, hĩndĩ ĩyo noguo ũkahota gũkinyanĩria merirĩria.
Asante, asante kwa wimbo Jo. Huo wimbo unasema, labda kuna wale ambao hawajaielewa. Ile wakati Esau aliambiwa kuwa ile wakati angevunja hilo nira ambalo ilikuwa ni kama imemfunga, na aliambiwa na baba yake atakapovunja hilo nira ndio baraka ingekuja. Kwa hivyo siku ya leo, na ndio nimesema yale mambo ambayo ndani yetu yamekuwa yakiturudisha nyuma. Siku leo tuko na sababu ya kuvunja hiyo nira na kuyafungua na kuambia kuwa sitakuwa nikilia nikisema ati nakuanga na ugonjwa fulani, na kuwa na kitu fulani kinanirudisha nyuma. Siku ya leo ni siku ambayo Mungu anatuambia ukivunja hiyo nira ambayo inakurudisha nyuma, ambayo kila wakati unapotaka kwenda mbele, sijui unakumbuka kwenu nyinyi ni maskini, sasa unaona labda wewe hautakuwa tajiri, labda unaangalia kwenu unakuwa na magonjwa, unaangalia hizo nira, unaona haya mambo wakati utataka kuyashinda, ile utataka kuyashinda. Na tunasikia kwa hiyo wimbo, wakati Esau alitaka kushinda haya mambo, kama alifungua, na tunaona kuwa alibarikiwa.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo Mungu atusaidie kulingana na hiyo somo la Esau na Yakobo, yale mambo ambayo yametufunga ya kufunguka siku ya leo, tuweze kufanikiwa, tuweze kubarikiwa na tuweze kuendelea mbele.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Jesus.
Na nimeshukuru kwa huo muda.